Tarehe ya leo, yani tarehe 18 mwezi wa 4 mwaka huu wa 2019, majira ya saa 7 na dakika 45, eneo la airport, kuna kona pale kama unaenda airport opposite na hoteli ya Malaika, lipo gari dogo ambalo ni basi namba T 454 ADM, hii ni Isuzu Jane, ilikuwa inatokea huko Igombe ikija mjini. Basi ilikuwa inajaribu ku overtake gari moja pale. Wakati wa ku overtake gari lile likagonga pembezoni mwa barabara gema. Baada ya kugonga lile gema, tairi la mbele kulia likapasuka. Gari ikapoteza mwelekeo, ikaweza kudumbukia kwenye mtaro, ikaanguka. Na kwenye ajali ile baada ya ufuatiliaji wa karibu, walipatikana watu wawili, mwanamke mmoja na mwanaume mmoja, wakiwa wamefariki dunia. Mwanaume huyu na mwanamke huyu ambao majina yao bado hatujayapata kwa sababu tujaribu kuangalia vitambulisho hatukuvipata. Umri wao ni kati ya miaka kati ya 20 mpaka 35. Lakini majeruhi wengine waliokuwa kwenye hilo basi dogo la Isuzu Jane walikimbizwa kwenye hospitali ya mkoa wa Mwanza Sekou Toure, na wengine wamepelekwa kwenye hospitali ya Bugando. Tunajaribu kuangalia jitihada za ambazo zitafanywa na madaktari kuona jinsi gani watarudi kwenye hali zao za kawaida. Lakini kwa kifupi, hali ya ajali iliyotokea mchana huu iko namna hiyo. Watu ambao tunaweza tukathibitisha mpaka muda huu waliofariki walikuwa ni wawili, kwa maana mwanamke mmoja na mwanaume mmoja. Chanzo cha ajali ni hicho nilichokieleza: jaribu kuovertake gari, kugonga gema, tairi la mbele kulia kupasuka na kupoteza mwelekeo na ajali kutokea. Wito wangu, tangu alfajiri tulikuwa na operation sisi kwenye mabasi makubwa, tumefanya ukaguzi stendi kubwa ya Nyegezi, lakini pia tumefanya operation kwenye stendi ya mabasi makubwa ya kwenda Musoma. Alfajiri kabla ya mabasi hayajaondoka, zaidi ya mabasi 7 tuliyazuia na tukachukua hatua kali mpaka magari yale yatengenezwe, na wahusika tulisema tunawapeleka mahakamani kwa sababu tunao wakaguzi wa magari ambao wamesomea. Ukiangalia mabasi mengi ya tuliyoyakagua tulikuta power steering zina matatizo. Ni hiyo kazi tumeianza tangu alfajiri, lakini hili limekuja kutokea mchana na mazingira yake ni kama ambavyo nimeeleza. Niendelee kuwasihi watu waendelee kuendesha vyombo vya moto kwa kufuata sheria, kwa kufuata kanuni, kwa kufuata taratibu. Mazingira ambayo sio ya kulipita gari lingine huwezi kulazimisha. Ukilazimisha tunapata matatizo ya namna hii. Kwa hiyo ukiangalia kwa kifupi, chanzo cha ajali ambayo tumeipata mchana huu kiko namna hiyo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.